Zika na umetazama kile ambacho kimeonekana na unaanza na tabasamu. Nini hasa kimekufurahisha katika mchezo wa leo?
Mchezo wa leo kiukweli mimi nilitegemea kabisa nitashinda goli nyingi sana, lakini mpira una matokeo ya kushangaza kwa kweli, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo matokeo nimeyapokea na sijayafurahia, though ni kampeni niwape tabasamu, lakini kuna muda yani katika wape tabasamu humo humo na kuna kuvurugikana humo humo.
Tumeona kocha Ally Kamwe akijiuzuru, wewe umelipokeaje?
Sasa Ally Kamwe hamna, Ally Kamwe ile ni content. Ile ni content. Kwa ni muongo muongo tu. Pale kafurahi mpaka hatua mwisho na anajaribu tu kutengeneza image kwamba hajafurahia matokeo, lakini kila kitu kiko sawa kwake.
Tumeona mmeandaa content na hakika imefana na kweli Wape Tabasamu kurudisha kwenye jamii imefana zaidi. Labda tutegemee itakuwa ukubwa zaidi kwa msimu na msimu mwingine.
Ya, nafikiri Wape Tabasamu kila mara imekuwa ikiboresha. Na ndio maana safari hii unaweza kusema asilimia kubwa pia ya watu wameshindwa kuingia uwanjani kwa sababu hamasa ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ijayo ni matamanio ya kila mtu iweze kufanya vizuri zaidi kuanzia kwenye hamasa. Kwa hiyo kuna maboresho pia yatafanyika kwenye hamasa kwa sababu watu ni wengi sana. Kwa hiyo tunahitaji nguvu kubwa sana ya vijana ambao wana moyo kama sisi. Yeah.
Nafasi ya Mboneke leo alikuwa haeleweki, timu Kibwana, timu Jobu. Huku goli likifungwa anashangilia, huku goli likifungwa anashangilia. Wewe ulijipambanua kwa upande mmoja, yeye kulikoni?
Mboneke ana upungufu wa madini joto katika ubongo wake. Lazima hilo swala watu walifahamu. Kwa hiyo kuna muda anakuwa anajisahau. Yeye ni timu Jobu lakini anamkubali Msuva. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuta anashindwa kabisa kuzuia ameni hisia zake na kile kitu ambacho ametumwa na bosi wake ambaye ni Dickson Job. Kwa hiyo ndio maana unaona alikuwa haeleweki eleweki mpaka hatua mwisho hajui kama timu yake imeondoka na ushindi wa penalty, hajui. Yeye anachojua mpaka sasa ukimuuliza anachojua yeye ni kwamba imetoka tu 2-2.
2-2 sare. Ushindi wa penalti kwa upande wa timu yako umekufurahisha?
Ushindi ni wa Dickson Job. Mimi ni msemaji na mhamasishaji wa Kibwana Shomari. Ushindi wa penalty mimi naweza nikasema wao hawajawa washindi leo. Yaani mechi ya leo hii ni suluhu. Masuala ya kwenda kwenye penalty
Kwa wewe penalti za leo hii hauzitambui?
Asizitambui. Game ni 2-2, game ni dakika 90.
Kwa nini hauzitambui?
Na ndio maana hata katika kubashiri michezo wanahesabiaga dakika 90.
Sasa wewe
Muhindi ukizidisha masuala ma ex ama penalty, Muhindi atambue hayo mambo.
unaanzisha bato la kiatu cha mfungaji bora apewe baada ya kufungana sasa Saido Msuva, wakati nyewe mnakwenda kwenye Saido na Mayele, wakati mnakwenda kwenye mchezo wenu mkitoka sare haikuwa kwenda kwenye matuta.
Maele. Ikupaswa kuwa kwenye matuta. Alafu swala la kiatu pia umenikumbusha mbali naye. Kiatu pale ilikuwa yapewe Mayele kabisa, hiyo iko wazi kabisa, ilikuwa apewe Mayele kwa sababu mtu kashafanya vizuri kwenye katika Afrika nzima. Huyu mmoja akaja akapata tu mechi moja akashinda goli 5 peke yake kwenye hiyo mechi. Afu kaja kafanana na huyu mtu ambaye pia hana hata goli la penalty. Pale kiatu kilikuwa apewe tu Mayele. Lakini mara baada ya kuona malalamiko ni mengi sana, watu wakaona basi nawe uchukue na wewe Shubamite na komwe lako.
Sasa mimi nataka tumalize bwana. We mwamba, we Yanga lialia anahusishwa nungunungu kuibukia upande wa pili, Maki anasema imetupa dhahabu, nyinyi mmeiokota. Ujio endapo kweli nungunungu anakuja Jangwani, unalizungumziaje?
Hiyo iko wazi kabisa. Hizi sio trending stories au sio rumors. Hii ni habari ya ukweli kabisa. Jonas Mkude anakuja Da Young African na hakuna so utambua uwezo wa Jonas Mkude. Mimi hata kipindi Sure Boy yuko Azam, mara kadhaa nilikuwa naongea mbele za halaiki ya watu kwamba Sure Boy ni midfield ambaye haijai kutokea. Na Jonas Mkude hata kipindi yuko kwa Makolo, sio tu kwa sababu anakuja Da Young African, hata kipindi yuko kwa Makolo nishawahi kusema nguzo ya Simba Sports Club ni Jonas Mkude. Kwa hiyo yani wao sio wamemwacha, ngoja uone mpira unaokuja kupigwa sasa pale. Yaani Jonas anavyocheza na Sure Boy, anavyocheza na Aucho. Afu kule mbele ndo Mayele, afu na kule mbele kuna surprise kule. Usifikiri kwamba ndo Mayele peke yake, kuna surprise pale mbele zinakuja pale.
Mayele uhakika anasalia Jangwani.
Hawezi kuondoka. Hawezi kuondoka. Na kitu ambacho pia unatakiwa ukifahamu pia, Nabi anarudi Yanga. Hii nakuibia. Mtoto wake wa kwanza wa Nabi, yule mtoto wake wa kiume wa kwanza.
Mlikuwa naye Tanga.
Yule amesemaje unajua? Amesema hivi na nili kule kwenye katika Kaizer Chiefs.
Ananyanyaswa, chakula kifika wakati, masimango, lugha, sio umeelewa vizuri. Kwa hiyo hawana furaha katika ile nchi. Kwa hiyo anarudi wapi? Anarudi Jangwani.
Mimi nakushukuru sana mzee.
Shukrani.